إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، لأنها وصية الله في الأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kututunukia neema nzito kama hii, neema ya kuipata mwezi mtukufu wa Ramadhan tukiwa tuko na uhai na tuko na uzima, na ni wengi ambao kwamba tumeshawazika na sisi pia tutazikwa. Na alhamdulillah tumeipata Ramadhan, ingawaje hatuijui tutamaliza kumi la kwanza ama baadhi yetu tutazikwa kabla kumi la kwanza kuisha. Hiyo inatosheleza kutupelekea sisi tufahamu ya kuwa Ramadhan imeshaanza na itamalizika, hakuna shaka kwa hilo. Lakini sisi tulioianza hii Ramadhan ndo tunao shaka tutaimaliza au itamalizika hali ya kuwa sisi makaburini tumeshaingia. Kwa hiyo ni wewe ufaidike na siku yako ya leo ulioipata, kwa sababu hujui kwamba kesho pia utaipata ama kesho haitakuwa ni hisabu katika maisha yako. Wallahi, waliokuwa makaburini wanatamani laiti wangeruzukiwa na kupata taufiki japo Ramadhani moja wakaipata, lakini si chochote anachokitamani Mungu, anachokitamani mtu anaweza kukipata. Ingawaje wewe ambao kwamba na mimi tumeipata masiku, ikiwa leo wengine ni siku ya tatu na wengine ni siku ya pili, lakini zinamalizika bila maandalizi yoyote. Mara nyingi ilikuwa najiuliza maswali, kwa nini Ramadhani ikianza huwa tunakuwa wengi sana, lakini Ramadhani inapoendelea kusonga, badala kile kizuri chaendelea kumalizika tuwe na hamu nacho, ndo kila kikiendelea kuhamalizika hamu yetu inamalizika kwa hicho kizuri, hatuna hamu nacho. Yani siku zote mwenye akili akipata kitu kizuri kikibakia kichache huwa anakitunza zaidi kushinda pale kikiwa kingi. Lakini sisi tukikipata kikiwa kingi tawa na bidii nacho, lakini kikipungua tunakwisha hamu nacho.
Kweli itakuwa sisi tuna akili? Kwa nini wengi tunaanza Ramadhan tukiwa na bidii na hamu na pupa, lakini Ramadhani ikisonga wanaobaki ni wachache na wengi misikitini wanahama? Ni kwa kuwa Allah ameongea ukweli pale aliposema wa qalilun min ibadi ash-shakur, na ni wachache katika waja wangu ndio wenye kushukuru. Na siku zote ukiingia katika jambo bila maandalizi hauwezi dumu katika hilo jambo. Kitu chochote ambacho kwamba utafanya, sawa ni cha dini ama ni cha dunia ama ni cha akhera, ukikifanya bila maandalizi hautadumu ndani yake. Ndo wale wanafiki walipokosa maandalizi na wakawa hawataki kwenda jihad, Allah amesema law aradu alkhuruja la addu lahu udda walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum wa qila qu'udu ma'al qa'idin. Lau kweli wangekuwa wanataka kutoka wangejiandaa maandalizi mazuri, lakini Allah amechukia wao wasitoke, kwa sababu hawangewazidishia waumini isipokuwa uvivu na uzito, na nafsi zao ziliwaambia bakieni pamoja na wale ambao kwamba wamebaki, na wao wakadhania kwamba njia hiyo waliotumia ndo njia imewafanya wengine wafe na wao wameokoka na kifo. Wakawaambia waumini, nyinyi mlitoka ndo maana mkauawa, mungebaki kama sisi hapa hamungeuawa. Allah akawaambia popote mutakapokuwa kifo kitawakujia. Sasa wengi wetu tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan bila kuwa na maandalizi yoyote, na watu wadhania kwamba mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa ibada. Wengi wanaongea kwamba ni mwezi wa ibada, lakini ukweli wa mambo sio mwezi wa ibada, ni mwezi wa kukithirisha ibada. Kwa sababu ukisema mwezi wa ibada unakusudia miezi mingine si ibada. Na Allah tabaraka wa taala amesema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kwa hiyo maisha yetu yote sisi tunaishi tukimwabudu Allah, isipokuwa Ramadhan ni mwezi wa kukithirisha ibada. Lakini ikiwa miezi ya nyuma wewe si ada yako wala si desturi yako kumwabudu Mola wako, kweli wewe utaweza kukithirisha ibada ndani ya Ramadhan? Na ikiwa utafanya, utafanya masiku machache na baadaye utachoka. Tunaanza wengi, lakini baadaye wengi wanapungua, wachache wanabaki, kwa sababu liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, Allah tutofautishie baina ya kizuri na kibaya. Wale ambao kwamba ni wazuri wataendelea na mazuri yao na wala hawatababaika wala hawatabadilika hata wakipatwa na mtihani gani. Rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Ni wanaume ambao kwamba wamekuwa wakweli kwa ahadi walioitoa kabla Ramadhani. Walitia ahadi, mwezi huu nitafanya ibada hii, nitasoma Qur'ani kiasi hichi, nitamaliza msaafu mara hii, nitawafuturisha watu kadhaa, nitatoa sadaka kadhaa. Sasa wewe utakuwa mkweli kwa ahadi zote ulizozitoa, utakuwa mkweli kwa yale yote ulionuia. Kuna wale ambao kwamba man qada nahbahu, wamefariki kwa kutekeleza ahadi zao. Wa minhum man yantadhir, na kuna wengine bado hawajafariki lakini bado wako kwa barabara ile ile ya ahadi yao. Wama badalu tabdila, na wala hawajabadilika kwa namna yoyote ile. Sisi tumuombe Allah tabaraka wa taala asitubadilishe baada ya kuongoka kupotea, baada ya kuijua haki kuiwacha, Na baada ya kujua shari kuikumbatia. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala asitujalie kwa hali hiyo. Allahumma thabbit qulubana ya rabbal alamin. Sasa kuna wale wanaanza kisha wanakimbia, hawa ni kwa kuwa wamekosa maandalizi. Na kuna wale walillahi alhamd hawakimbii, wanaendelea, lakini wamekosa athari ya ibada wanayoifanya. Mtu yuwafunga, na makusudio ya kufunga si kuketi njaa, makusudio ya kufunga ni kupata uchaji Mungu. Lakini wallahi ni masikitiko makubwa kwa mtu ambaye kwamba yuwafunga kwa kuacha vitu ambavyo kwamba ni haram part time kwa vile amefunga. Yani ni haram kuanzia alfajiri mpaka magharibi, lakini ameshindwa kuacha vitu ambavyo kwamba ni haram kabla Ramadhan, ni haram ndani ya Ramadhan, na ni haram hata baada ya Ramadhan. Ni haramu ikiwa uko ndani ya saum, ni haramu ikiwa hauko ndani ya saum. Mtu vitu hivyo haviwachi, lakini atawacha chakula kile ambacho kwamba kikifika magharibi atakula vile anavyotaka. Atawacha kinywaji ambacho kwamba akifika magharibi atakunywa kwa kiasi anachotaka, lakini hataacha kitu ambacho kwamba ni haramu, siku zote itabakia ni haramu. Kweli huyu Waislamu amefunga kweli mtu kama huyu? Kweli sisi tofunga kwa sababu ni ibada, ama tofunga kwa sababu ni ada, lazima tufunge, ukionekana hujafunga ni aibu? Wallahi, ikiwa sisi kweli tofunga ni ibada, basi hatutakimbilia tu kufunga, tutakimbilia tufunge kwa namna ambayo kwamba ni sahihi ya kufunga. Je, sisi lengo letu ni kutekeleza ibada basi tuonekane tumetekeleza, ama lengo letu ibada tunayoitekeleza Mungu aikubali? Malengo yetu ni yapi katika haya mawili? Tutekeleze tuwe tumemaliza jukumu, ukikubali ukikataa shauri zako, muhimu nimeshatekeleza. Au tutekeleze ile ibada tuliyotekeleza ikubaliwe na Mola wetu. Bila shaka tukiangalia hali za watu tutagundua kwamba tutekeleza jukumu, akikubali akikataa shauri zake, muhimu jukumu ishalimaliza. Natakhallasu min alibada walaysa lana alikhlasu fi alibada. Sisi twamaliza, tutekeleza ibada kumaliza, lakini hatuna ikhlas katika ibada ambayo kwamba tunaitekeleza. Wallahi, ibada utakaoifanya wewe haina faida kwako mpaka pale Allah tabaraka wa taala ataitakabali hiyo ibada. Ikiwa hajaitakabali ibada hiyo, basi hiyo ibada haina faida kwako. Ni majuto kwa mtu aliyoipata Ramadhan na hajafunga, lakini majuto makubwa ni kwa yule aliyeipata Ramadhan na amefunga, lakini mwisho wa kwisha amehesabiwa kana kwamba hajafunga. Huyu ndo ana majuto makubwa, kwa kuwa njaa ameipata na adhabu inamngojea. Yule mwingine hajafunga, njaa hajaipata, adhabu inamngojea. Kwa hiyo huyu amepata adhabu peke yake, lakini huyu mwingine amepata njaa na iongojewa na adhabu. Sasa je, Waislamu, vile sisi tunafunga, tuna matarajio kwamba ibada yetu Mungu ataikubali? Waumini kinachowafanya kila wakati wabakie na huzuni ni kwa kuwa wanatekeleza ibada, lakini hawajui je, Mungu ameikubali ama hajaikubali. Sasa wana wasiwasi, wana huzuni, huenda nimeifanya ibada hii nikawa na mapungufu fulani, ibada yangu isikubaliwe. Lakini sisi tufanya ibada kabla ya kujua imekubaliwa ama haijakubaliwa, tayari tunamfanyia Allah manni na tunamuhesabia Allah, mimi nafunga, mimi na hiji, mimi natoa sadaka, mimi natoa zaka, ikiwa kweli nitaikosa pepo, basi huyo Allah itakuwa amenidhulumu sana. Yaani wewe hujajua umekubaliwa ama hujakubaliwa, tayari ushajipatia guarantee kwamba wewe utaingia peponi kwa kuwa umetekeleza ibada zote hizo. La, Mpaka kwanza ujue Allah tabaraka wa taala amekukubalia ibada hiyo. Ndio ukaona waumini wanaishi kwa huzuni, kwa huzuni, mpaka pale utakapoona kwamba Allah ameikubali ibada yao na wakaingizwa peponi, hapo ndipo huzuni yao yaondoka na wao wana furaha. Ndio waumini wakiwa peponi wanasema alhamdulillah alladhi adhhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye kwamba ametuondoshea huzuni, huzuni ambayo kwamba ilikuwa tujiulize yale machache mazuri tunayoyafanya, je, ameyakubali? Tuko na wasiwasi huenda hajakubali. Sasa tubakia na huzuni, lakini leo ametutunukia pepo yake. Hii ni ishara kuonesha yale machache mazuri tuliyoyafanya ameyakubali. Alafu angalieni ufasaha wa Qur'ani, waumini wanasema inna rabbana laghafurun shakur, hakika Mola wetu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kushukuru. Laghafurun bikathirin min alkhataya allati tujadu ala atiqina, ni mwingi wa kusamehe madhambi mengi tuliyokuwa nayo juu ya mabega yetu. Allah anasamehe sana. Ikiwa madhambi yako ni mengi, tambua msamaha wa Mola wako na rehma yake ni nyingi zaidi. Ikiwa madhambi yako ni makubwa, basi elewa msamaha wa Mola wako ni mkubwa zaidi. Lakini je, ni kila mmoja atapata rehma ya Allah? La, anayetaka rehma ya Allah ndio yuapewa rehma ya Allah. Asiyetaka rehma ya Allah haipati rehma ya Allah. Ndio ukaona Allah anasema wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, hakika mimi ni mwingi wa kusamehe kwa yoyote? La, yule atakayetubia, yule atakayekimbilia rehma ya Allah, ndiyo Allah atammiminia rehma yake. Kwa hiyo usibaki kusema inna Allah ghafurur rahim, ikawa waendelea kumaasi wala msamaha umuombi, alafu ukitarajia wewe utakuwa miongoni mwa wale waliosamehewa. Hata huyu anayeomba msamaha pia anatakiwa awe na wasiwasi, je, Allah amekubali msamaha wake ama hajakubali? Kwa sababu Allah amesema inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, siko kila mmoja, liman yasha, na atasamehe madhambi mengine yasiyokuwa shirki kwa yule anayemtaka yeye. Sasa hata wewe ukiomba msamaha pia unakuwa na wasiwasi, je, msamaha niliouomba Mungu ameukubali ama bado hujakubaliwa? Unakuwa na wasiwasi na unaishi kwa wasiwasi hii, na hiyo ndio inapelekea Allah kumiminie rehma zake Allah tabaraka wa taala. Kisha wanasema la ghafurun shakur, ni mwingi wa kushukuru. Hii ni ishara ya kuonesha sisi tumefanya matendo mema machache. Lau ingekuwa si shukrani ya Allah iliyokuwa kubwa, sisi ilikuwa hatufai kulipwa hii pepo yake. Wallahi, angalieni Allah vile ni mwingi wa kushukuru. Anasema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, mkishukuru nitaongezea. Hivi mtu ikiwa amekupatia kitu ukamshukuru, yafaa kulipe kwa kuwa umemshukuru? Yaani Allah ametuneemesha, kisha tukimpatia shukurani kwa neema aliyotupatia, anatulipa kwa sisi kumshukuru kwa kutuongezea neema aliyotupa. Hivi ni kweli mtu amekufanyia ihsan, wampatia shukurani, kisha yukulipa kwa wewe kumshukuru? Ni kweli? Si huyu kweli ni mwingi wa kushukuru zaidi? Maanake tayari ashatuneemesha, kisha sisi tumshukuru na ni wajibu wetu tumshukuru. Bal Daud alayhi salatu wassalam anaongea maneno mazito sana, anasema ewe Mola wangu, vipi mimi nitakushukuru katika neema ulizonipa wakati kule kuniwafikia mimi niweze kushukuru ni miongoni mwa neema umenitunukia. Sijui mwelewa haya maneno.
Ewe Mola wangu, vipi mimi nitakushukuru kwa neema ulizonipa wakati kule kuniwafikia mimi niweze kushukuru ni miongoni mwa neema umenitunukia. Kweli ikiwa ni hivi tunaweza mshukuru Allah tabaraka wa taala? Ndio maana Daudi yaona kwamba hakuna njia tunaweza kumshukuru Allah. Kule wewe kufikiria tu kumshukuru Allah ni taufika Allah amekupatia, kwa sababu wengi hawamshukuru Allah. Moja kwa moja Allah anamwambia Daud, kule kukiri ya kuwa mimi nimekupatia neema na kuitumia neema yangu kwa njia inayoniridhisha mimi imetosheleza kuwa wewe umeshafanyaje? Umeshanishukuru. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa kushukuru. Hivi sisi ni kweli ilikuwa tutakiwa tukifunga tulipwe? Ni kweli ilikuwa tutakiwa tukiswali tulipwe? La, ilikuwa yafaa tuswali, tufunge, tuhiji, tutoe zaka, tutoe sadaka. Na Allah lau angesema siwalipi, ingekuwa ni uadilifu wala si dhulma. Kwa sababu wewe ukiswali unatumia kitu gani chako kumswalia Allah? Ikiwa ni energy unayotumia, Allah ndiye amekupa. Ikiwa ni oxygen unaovuta na carbon dioxide unaotoa, Allah ndiye amekupa. Ikiwa ni miguu, Allah ndiye amekupa. Kwa hiyo hakuna kitu unachotumia ni chako mpaka useme kwamba mimi nikimwabudu Allah lazima Allah nilipe. Hakuna. Sasa Allah angesema siwalipi na mufanye, na mkikosa kufanya nitawaadhibu, ingekuwa ni uadilifu na si dhulma. Hivi wewe ukimpatia mtoto wako kazi huo unamlipa? Ha? Wewe kama ni mzazi umempatia mtoto wako kazi, huo mshaandikiana mshahara, kwa vile ufanye hii kazi lazima mkulipe. Kwa nini umlipi? Kwa sababu mtoto wangu nimekuzaa. Sasa ikiwa wewe tu kwa mtoto wako umlipi kwa vile umemzaa, je, Allah aliyetuumba sisi mbona atulipe? Kwa nini atulipe kwa yale tunayoyafanya? La, hiyo ni ishara ya kuonesha yeye ni mwingi wa kushukuru, kwa kuwa ilikuwa hana ulazima wa kutulipa kwa yale tunayoyafanya, lakini kwa sababu yeye ni mwingi wa kushukuru, yukwambia fanya na nitakulipa, na ukifanya ni kwa faida yako, si kwa faida yake. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha, mkifanya mazuri mwafanyia nafsi zenu, na mkifanya mabaya hasara juu ya nafsi yako. Wewe jiulize tu swali moja, je, yale unayoyafanya yana faida kwako ama hasara kwako? Tukijiuliza swali hili ndo tutajua, je, yale tunayoyafanya tutaendelea kuyafanya ama tutawacha kuyafanya na tutaamua kubadilika. Angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, qaribu wasaddidu wa'lamu annahu lan yanjua ahadun minkum bi'amalihi, fanyeni mambo, kurubianeni, murekebishaneni. Ukiwa karibu na mtu ni rahisi kumrekebisha, si ndio? Lakini ikiwa wewe utamsimanga kando hawezi rekebika, si ndio? Ndio kaona hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifu waumini akasema, almu'minu mir'atul mu'min, mu'min ni kioo cha nani? Cha mu'min mwenzake. Hii ni hadithi, mafunzo ya kwanza inayotupa mu'min ni kioo cha mu'min mwenzake, ishara kuonesha waumini wote wakosea. Pili ni ishara kuonesha si lazima wewe unaokosea ujue kwamba unakosea. Mara nyingine wewe wakosea haujui kwamba wakosea, lakini mu'min mwenzako anakuwa kioo cha kuonesha makosa yako. Alafu mu'min amesifika ni kioo kwa mwenzake. Kioo tabia yake ni nini? Ili uweze kuona dosari katika uso wako na mwili wako, ni lazima uwe karibu na kioo. Kioo kiko kule, uko huku utaona, lakini lazima uwe karibu nacho ndio uone, si ndio? Ndio hivyo muumini anatakiwa awe, ili kuonesha makosa yako awe karibu na wewe kando, si awe mbele ya watu ya kusimanga kando, akwambie bwana, hapa mimi naona hivi na hivi na hivi. Hapo ndio inakuwa wewe ni kioo kweli. Kurubianeni, mwelekezaneni na murekebishaneni, mujue ya kuwa hakuna yoyote Ambao kwamba atasalimika na moto wa Allah na asevu kwa amali yake. Masahaba walivyokuwa wanauelewa mzuri, walijua ya kuwa hakuna aliyokuwa na amali mzuri kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna aliyokuwa na amali nyingi mzuri kushinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa akiswali hata tantafikhu rijlah, mpaka miguu yake inafura na kupasuka kwa kusimama sana na kuswali. Aisha anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, si Allah amekusamehe madhambi yako yaliyopita na anaokuja, kwa nini unajisumbua? Angalia na amejibuje, afala akunu abdan shakura, hivi mimi nisiwe mja mwenye kushukuru? Anatekeleza ibada sawa, ndo mzuri kwa kila kitu na una amali nyingi nzuri, na wewe ni kiumbe bora kushinda viumbe wote, manabii wote. Ni kiumbe bora hata kumshinda Jibril alayhi salatu wassalam. Ukitaka kujua kwamba yeye ni bora hata kumshinda Jibril alayhi salatu wassalam, ni pale yeye alipoingia mahali ambapo kwamba Jibril hajawezeshwa yeye kuingia. Alipofika mbingu ya saba, Jibril alimwambia hapa tosha, huko kwengine maliza mwenyewe, siwezi songea mimi. Lakini yeye akaenda. Hii ni kuonesha yeye ni bora kumshinda Jibril. Lakini sikieni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wala ana, wala pia mimi siingii peponi kwa matendo yangu mazuri, isipokuwa kwa rehema ya Allah. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam matendo yake anayoyafanya hayawi thamani ya kutosheleza yeye kuingia peponi, je sisi? Kwa sababu pepo ni bidhaa ya Allah iliyokuwa na thamani sana. Man khafa adlaja wa man adlaja balagha almanzil ala inna sil'ata Allahi alghaliya ala inna sil'ata Allahi aljanna. Anayeogopa anakimbia anachokiogopa kukimbilia sehemu atakayopata amani. Ukiogopa moto utakimbia moto, uikimbilie pepo ili upate amani na moto. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Fahamuni silaha, bidhaa ya Allah ni ghali, na bidhaa ya Allah ni pepo. Kwa hiyo sisi tujitahidini tufanye, lakini tubakie, tusiwe na ujasiri yale tunayoyafanya itufanye sisi tujione kwamba tumefanya sisi ni bora kushinda wale wasiofanya. La, sisi tunaofanya tumwombe Allah tutakabalie yale tunayoyafanya, na wale wasiofanya tumwombe Allah awapatie taufik wawe miongoni mwa wale watakaofanya mazuri, kwa sababu wewe haunufaiki na yale unayoyafanya mpaka pale Mungu atakubali kile unachokifanya. Angalieni waumini, Allah amewasifu, amesema walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila, ni wale wanaofanya mazuri na nyoyo zao ziko na uoga, je, mazuri yetu yamekubaliwa? Sisi tunaofanya, shehe, kabla ya wewe kuwa na shaka yamekubaliwa ama hayajakubaliwa, wengi wetu tunafahamu ya kuwa guarantee Allah hajakubali. Hivi nyinyi hamfahamu kwamba anaifunga na aswali saumu yake ikubaliwi? Au kuna mtu yuko na shaka na hili? Yeye abakia afunge na huku aswali, alafu baadaye yuatarajia saumu yake itakubaliwa. Kweli mtu kama huyu anakuwa yuko na ufahamu sahihi? Ama jambo hili pia linahitajia dalili katika Qur'an na Sunna kwamba saumu yake ikubaliwi? Mtu yuwafunga na aswali Waislamu, kweli huyo saumu yake inakubaliwa? Aliamrisha tufunge na aliamrisha tuswali ni miungu miwili tofauti, mpaka tuseme twamtii wa kufunga, twamwasi wa kuswali. Au wengine wanaswali na hawafungi, hawa pia wako katika madhambi mengine. Lakini baadhi yetu ama wengi wetu, kabla ya kujiuliza je, amali yetu imekubaliwa ama haijakubaliwa, sisi wenyewe twajua kwamba tayari haijakubaliwa. Ili ibada iwe faida kwako wewe, Faida kwetu sisi ni mpaka pale Allah tabaraka wa taala ataitakabali ibada ile. Kabla hajaitakabali haijakuwa na faida kwako. Rubbama fataha Allahu laka baba al-amal wa aghlaqa alayka baba al-qabul wa rubbama ataka Allahu bidhanbi litatub fakana sababan lilwusul. Huenda Allah tabaraka wa taala amekufungulia mlango wa wewe kutenda mengi mazuri, lakini mlango wa kukubalia mazuri yako umefungwa. Na huenda Allah amekujalia wewe ukamwasi yeye, na hiyo ikawa ni sababu ya wewe kuwa walii wa Allah wa karibu zaidi pindi utakapokimbilia kutubia, kwa sababu tu ukitubia unakuwa ni kipenzi cha Allah. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Kwa hiyo nasaha yangu Islam kwa siku ya leo ni sisi tunachokifanya tuwe na wasiwasi, je, Mungu amekikubali ama hajakikubali? Wallahi tungekuwa sisi tuna wasiwasi, je, Mungu saumu yetu ameikubali ama hajaikubali, hatungefungua adhana na sigara, hatungefungua adhana na bangi, hatungefungua adhana kisha ikawa tushaeka robo kilo ya miraa, kwa sababu tuna wasiwasi Mungu amekubali ama hajakubali. Lakini kwa sababu wasiwasi huo hatuna, ndo pale tukifungua mwadhini ndo sema alhamdulillah, siku ishapita hiyo. Unaona sasa kila mmoja katika WhatsApp yake amekuandikia 27 days remain. Yani Ramadhani ikiendelea kwisha ndo sisi tofurahika, lakini maswahaba Ramadhani ilikuwa ikiendelea kwisha wao ndo wanahuzunika, kwa sababu mwezi bora mtakatifu unaisha, unaondoka, hatujui tulioyafanya Mungu amekubali ama hajakubali. Lakini sisi tuko kinyume. Wao nyoyo zao zilikuwa na uhai, wakawa Ramadhani yao wanapata pumbazo na furaha kwa kukithirisha ibada. Lakini sisi Ramadhani yetu hatupati pumbazo kwa ibada, tupata pumbazo kwa vyakula. Hiyo ndio tofauti yetu. Angalieni Abu Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira radhiyallahu anhu ilipofikia kifo chake alilia sana tena sana. Anaulizwa Abu Huraira, ya Aba Huraira ma yubkik, ewe Abu Huraira ni kitu gani cha kuliza? Subhana Malik al-Quddus. Abu Huraira ni sahaba amebashiriwa pepo akiwa duniani. Abu Huraira ni sahaba hutaitaja hadithi isipokuwa utasema an Abi Huraira. Abu Huraira ni sahaba bora zaidi, lakini sikieni kinachomliza ni nini, alafu tujiulize mimi na wewe, lini tutalia kwa kile kilichomliza Abu Huraira? Abu Huraira anasema abki li anna safara tawil wa zadi qalil, nalia kwa sababu safari ninayoenda mimi ni ndefu na chakula changu cha safari ni kichache. Amefanya mazuri mengi ambayo kwamba ni chakula kaburini mwake, lakini bado anaona ya kuwa amefanya machache mno. Hii ni ishara kuonesha waliokuwa kaburini si waovu tu wanaojuta, hata wema wanajuta. Kwa nini mwema yuwajuta? Kwa sababu ashaona yale mazuri aliyoyafanya, ameneemeshwa vipi. Sasa yuwajuta, yatamani laiti angefanya mazuri mengi zaidi ya yale, ili akapata neema kubwa kushinda ile aliyopewa. Huyu mwema yuwajuta namna hii, mwovu yuwajuta ili arudi atubie, lakini mwema yuwajuta ili arudi azidishe. Ndio kaona babake Jabir ibn Abdullah alipouawa jihad, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mtoto wake, anamwambia ya Jabir, inna Allaha kallama abaka kifahan wa laysa bainahu wa baina Allahi turjuman. E Jabir, hakika Allah amemwongelesha babako, yeye na Mola wake, hamna katikati wala hamna mwenye kutafsiri. Allah anamwongelesha babake Jabir, tamani tamanna ya abdi, tamani ya mja wangu, watamani nini nikupe? Watamani kitu gani? Amekufa jihad. Anamwambia Allah tabaraka wa taala, natamani unirudishie uhai nipigane jihadi nife, Unirudishie tena uhai nife, unirudishie tena uhai nife. Kwa nini yatamani hivyo? Kwa sababu ameona ni neema gani amepata. Lau atakufa zaidi ya mara moja atapata neema nyingi sana. Lakini Allah akamwambia la, nishaandika kwamba anayekufa hafufuliwi mpaka siku ya Kiyama. Thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawma alqiyamati tub'athun. Sasa Abu Huraira yatamani, yualia, safari ni ndefu, chakula ni kichache. Safari ni ndefu, chakula ni kichache. Muumini yuwafanya matendo mengi mazuri, lakini kwa mtizamo yake yuona ni machache. Lakini munafiki yuwafanya mambo machache tu, lakini kimtizamo wake yuona ni mengi sana. Hayo yanamtosheleza Mungu kunilipa pepo, asiponilipa itakuwa amenidhulumu. Abu Huraira yasema tena, sijui yule malaika atakayekuja kutoa roho yangu, je, atanibashiria mimi ni mtu wa peponi ama ni mtu wa motoni? Kwa sababu ajui alichokifanya Mungu amekubali ama hajakubali. Mimi na wewe twajiuliza nini ikiwa hili ndilo swali Abu Huraira radhiallahu anhu anajiuliza? Hajui malaika anayemtoa roho atambashiria pepo ama moto. Je, mimi na wewe tutajiuliza kitu gani? Sasa Waislamu ni lazima sahi sahi tuhesabu nafsi zetu. Ibada tunaoifanya tukimaliza tukithirishe kumwomba Allah. Tumeifanya ndiyo, huenda iko na mapungufu mengi, naomba utusamehe Mola wetu, lakini wallahi hatutakuwa ni wenye kutakabaliwa ibada zetu ikiwa Ramadhani toketi njaa mchana na jioni twaladaku kwa miraa, giza kangeta na alele, jioni tofungua muadhini na Embassy King na sigara na tambuu, wallahi ibada yako itakuwa imekubaliwa. Sasa ni mimi na wewe tujiulize, tutatekeleza ibada kumaliza majukumu ama tutatekeleza ibada ili Allah tabaraka wa taala atutakabalie ibada zetu na tufurahike kwa ibada ambayo kwamba tumezifanya. Islam, mpaka hapa nitakoma. Insha Allahu taala, wiki inayokuja tutaanza tafsir ya Qawaqil katika Quran. Qawaqil katika Quran, yani sura zilizoanza na qul qul qul. Ni sura ngapi zimeanza na qul katika Quran? Naam, sura ambayo kwamba imeanza na qul, mfano qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, qul huwallahu. Ni sura ngapi zimeanza na qul? Ni sura tano katika Qur'an zimeanza na qul. Suratul Jinni, Suratul Kafirun, Ikhlas, Muawadhatain. Sura ngapi? Tano. Inshallah tutajaribu tushike sura hizo kwa sababu Ramadhani imeteremka Qur'an, na Qur'an wallahi ni tamu sana. Wahudu ila at-tayyib min al-qawli wahudu ila sirati al-aziz al-hamid. Na biidhnillah tukianza wiki ijayo tafsiri mtaona namna gani Qur'ani ni tamu. Ikiwa maneno ya mtu mfasaha ni matamu, je, maneno ya Allah tabaraka wa taala yatakuwa matamu kiasi gani? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma thabbitna bil qawli thabit fil hayati ad-dunya fil akhirah. Allahumma اختم بالصالحات أعمالنا. اللهم إنا نسألك نفوسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم اغفر لنا، اللهم ارحمنا، اللهم ارزقنا، اللهم عافنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.